Unatizama Fizi Empire TV. Ili wa kwanza kupata habari zetu, hakikisha una subscribe channel yetu.
Guido huyo iko napigana. Guido alitoa commandement wapi? Angalia mtoto mwanaume gisi anachaka, iko napigana vita kwenye balimtoa na kwenye banamubeba na kwenye bako banamsukuma, mwalikali iko napigana. Alitoa commandement wapi? Commandement alitoa wapi? Mpaka iko na anafanyaka message ya anaingia mu opération trahison. Kiana huyo alipigana mpaka gisi alifikaka Kichanga. Guido anapigana mpaka anafika Kichanga. Mais benye balikia mtrahir ni banani? FARDC. Njo huyu tena leo la Walikale anapiga maaki adui mpaka adui anachanganyikiwa. Huyu hapa leo anapiga adui mpaka anachanganyikiwa. Mais mwebe mko Sud Kivu, mko naendelea kutrahir. Huyu angipiga Walikale, munapiga Sud Kivu, munapiga Bukavu, munakuya mungikutanana na Guido na mpaka munakia mnabondoa mpaka Munoro Kivu. Mais mko munatupatia matrahison, mko munatuambia munalance, munaongea vitu vya mingi vya habina kichwa na migulu. Mais benzino wako wanafanya kazi. Munabakilia ma voice na ma video na ma meeting. Mushaka sikia depuis nani Foka Mike anaenda mpori, mushasikia sauti ya Foka Mike. Mushaka sikia Foka Mike anafanya video. Mushaka muona Foka Mike ana lance message. Bali msema vya bongo bongo hapa alibakia kimya. Alitumanaka sauti moya. Munasikiaka maeshi anakuwaka na contredire tu masauti za baenemi. Mais hamta msikiake ko naambia bakongole munaona na bapenda na hivyo na hivyo tubakie tukue sude. Munabakilia mko mnagoromea kwenye muko. Si mutoke kwenye muko mwende mupigane, munashindwa kukamata groupement, mutakamata vile. Munashindwa kukamata groupement, mutakamata vile. Mais huyu kiana huyu hapa Guido alipiga kuanzia wapi? Kuanzia Sake mpaka gisi alifika mpaka wapi? Alifika mpaka Kichanga. Kulikuwa kunakosa localité, kulikuwa kunakosa mingine tatu. Afike Bunagana. Hangi ilikuwa ka trahison kama huyu alimalizaga na ndo angilionekanaga hero. Mais bengine bako banaongea depuis balianziaka mu milima ya Kitundu huko, balishuka balienda wapi? Bako pale pale Muvira kama ndio zinakuwa za kwao. Na kwanza kuomba da administration baende baweke ma administration ku mabiro. Eske mulishukiaga ku milima wala mulikia kukomboa mingine? Mukomboe mingine pour que pas mutie ma administration. Et lorsque musha komboa mingine, muko na droit ya kufanya kenye munaona. Si mutatoa bale bashenzi bote benye wako mwele, bale ba député bote mubafukuze. Kama mutatia vya kwenu sawa. Mutakia kuomba cahier de charge gani mutapeleka mbele wakati négociation itafanya entre M23 na FARDC? Cahier de charge gani mtabeba ku gouvernement pour que pe bakumbalie na hakuna kwenye msha kamata? Mutaenda beba cahier de charge gani? Kumbe na sisi tusha occuper hapa, tunaomba cahier de charge, tunaomba na si kama leo banabaita Doha wala banabaita Angola wala banabaita Kenya, mwe bazalendo mutaprésenter nini? Mutajiprésenter saba nani? Kwenye muna occuper ni wapi? Mais M23 iko nafasi kwenye na occuper, mwe mtaonesha wapi? Depuis mulianzia 2 mois 3 mois muko munasikilizia tu. Tuache kudanganyana, tuache kudanganyana, mufanye kazi, mutoke mu distraction ya ba député na ba ministre.
FARDC si hatuna nayo problème. Kama inachoka na vita, inakimbia vita, itupatie mabunduki sie tupigane, si hatupokeake, mais tutapigana paske ni nchi yetu. Inaomba nini kutupatia mabunduki tupigane? Kisha watakimbia Kalemie, bakimbia haina problème, sie tupigane mpaka tugomboe mingine yote yenye nakamatiwa Msiti Kivu. Hatupendi maconflits na FARDC. Mwache mna badiscipline, we njo ministre wa défense, wache una badiscipline, mfanye maréunion parallèle, maréunion privé avant wende, wache una badiscipline. Général Padiri aliwezaka kuwa nommé par ordonnance présidentielle, kama yeye ndio atakuwa chargé na affaire RAD na vingine vyote vya wazalendo, lakini depuis akuwe nommé hayapewaka ni bureau gisi ko pale. Heureusement mulikuya naye, mes respect mon général, mulikuya naye, hayapewaka ni bureau, hayapewaka ni chochote kuhusu bazalendo au kuhusu RAD. Ile yote tuko tunaona, nous ne sommes pas des idiots.
Et nous sommes en train d'analyser chaque acte yenye mko mnaposer, tuko nakuwa na ianalyser. Pourquoi vous prenez cette guerre en caractère blague? Hii vita muikamata sa vile vita, munaikamata sa vile sijui ni michezo, na ndio yenye natuconfirmer que munayua source ya hii vita na mnayua hii vita kunapenda iaccomplir nini kama haiko balkanisation. Nous vous rassurons que vous pouvez balkaniser tous les pays sauf la province du Sud Kivu. Sauf la province du Sud Kivu. Sie watoto wa Sud Kivu tunakatala balkanisation au tunakatala kukuwa dominé na empire Hima-Tutsi, kukuwa dominé na Banyarwanda, tunakatala ile. Kama kubye mwisha kula kwa ennemi mutavitapika paske hamutaréussir mission yenu. Je vous assure que kama mwisha kula quelque chose, vous allez rater le cible, hamutaréussir, hatutawafaciliter. Na tuko tunasikia ma réseaux sociaux partout kunasema bazalendo bashakula rushwa, bazalendo. Hakuna mzalendo mwenye anaweza kula rushwa, na mwenye atakula rushwa si peke bazalendo tutamuéliminer. Kwa hiyo population mko na confiance na sie, même si gouvernement yetu haina confiance na sie, ça je le confirme, mais tutafia nchi, tutafia population yetu. Mpaka saa hii sidhani kama gouvernement inayua mu Sud Kivu muko baseigneur de guerre bangapi, haijui. Fika gouvernement inayua kama muko bazalendo bangapi, haijui. Koma mtatudanganya que mtatusoutenir alors que hamuyue hata tuko bangapi? Mtatusoutenir par rapport na budget gani mtafanya? Mtafanya budget par rapport na nombre gani ya basoda yenye tuko nayo mnayua? Sinaona kama ni kutuflatter tu. Maintenant, monsieur le ministre, sa utarudia Kinshasa, kama ni kesho, kama ni leo leo, wende waambie wengine kama bazalendo biko éveillés na bashanza tususpecter, bashanza tususpecter kufatana na mapromesses zetu utopistes zenye tuko na wapelekea kila siku, na baisha yua déjà plan ya ennemi voire même plan yetu. Wende ubaambie vile, mon ministre, sie tuko hapa. Arrivée yako njo ilikuwa arrivée ya mwisho tulikuwa tunachunga tusikie utasema nini. Maybe unasema vyote, hakuna kenye tunarizika nakyo. Sasa sie tunakupromettre wewe urudie, le reste tutabakia tuko tunapanga nyuma, si peke bazalendo ya province yote ya Sud Kivu, tuyue gisi tutakomboa province yetu, na ile maaccords yenu mulifanya na adui itakuwa accompli mwingine ma province sauf Sud Kivu. Hatutacéder Sud Kivu paske hatuogopi ennemi, Kama tuyapiga ennemi sai paske tulikuwa na baheshimia nyie, tunaobéir kuma ordre zenu, mais hivi tusha découvrir ordre zenu, tukifatana nazo hakuna vile tutafanya, na tutaacha population ikuwe na tuhumilier juu yenu nyie mko natuingiza sie maerere, alors que on est capable kugombola le Bukavu dans moins d'une semaine. Merci. Yenye naweza kusouhaiter ni bon voyage, bon retour, na kitatokea nyuma yako, nadhani siku ingine utakia tuona tushakuwa Bukavu.